Unajua nikionanga ma research huko global findings.
Ati, your global findings for researches.
Yes, I always want to run them through you so that you can have an idea of how the world is operating.
And also where the world is going.
Yeah. More so operating.
Yes.
Going, you can figure it. Once you know how it's operating, Yeah, utapotea sababu you will know this is how it's operating.
Going hautapotea.
So I saw something interesting saying 50% of married women have a backup husband in their mind.
Oh my God.
A survey has revealed that.
Umeanza kunistua mapema.
Yeah, so inasema in a survey conducted by the Daily Mail involving 1,000 married women, 50% revealed having a backup partner in case their current marriage faces difficulties.
We.
According to the findings, the primary alternatives, hapa ndio nataka ufocus sana usikize.
Primary alternatives.
This is how the world is operating. And the primary alternatives were typically old friends harboring romantic feelings. Ndio wasichana wanajuanga huyo mtu alikuwa ananitakanga. Okay? Na bado ananitaka. Ex-boyfriends, former spouses, colleagues.
Wow. Colleagues.
Yeah. Si ndio hivi sasa kuna hii work husband, work wife, I don't know work what, work hookup, hizo vitu, eh?
Work wife,
Or individuals from the gym.
Where are we safe? In whose hands are we safe?
No, just work on your marriage for it to work.
Mpaka gym.
Yes, you know you should not be worried that someone has a backup plan for any man, for any ufai kushtuka kidogo.
Ni kujipanga, amejipanga.
Ni kujipanga na ni sawa.
Juu backup sidhani watu hukuwa na generator wakishajua blackout inaweza kuja.
But you see also someone who has a backup ni mtu ambaye ameangalia akaona hii kitu kidogo si sure bet.
Ndio. Sioni.
Unaona, ama aliingia hapo because of circumstances ama because aliona this is a safe bet na vitu kama hizo.
Ama aliingia mkiwa sawa, then Mori ameanza kubadilika.
Yeah. Yes. Amekumbuka kulikuwa na Njoro alikuwa anasema, so awewekangwi mbali sana.
Wacha nimweke hapa kando. Ako karibu.
Our backup wanaweza ongeleshwa once in a month.
Yeah.
Nini nini, birthday yao inakumbukwa, anaandikiwa happy birthday, have fun, awekewi emoji zozote.
Zozote, but they're in good terms.
They're in good terms. Kama akisikia kuko na mlipuko ya mbomu mahali ama there was an incident around the area where the backup is working, unaweza ona amemuuliza
Ana check. Ni asset where the asset was kimovie.
Yes. Anasema, oh, asset ya CIA. Anasema I hope you are safe.
Yeah.
Unaona, ikifika wakati wa Happy New Year, backup bado anaweza tuma.
Yes.
Unajua, anajua ule mtu ameolewa, so anatuma message blank, but they are still, so hiyo ndio mabackup wengi, because the survey also revealed that 10% of the surveyed participants disclosed that their backup partner had previously expressed love for them. Okay.
Kwa hivyo si kitu inaanza ati saa hiyo.
Backup si mtu amemeet na, lakini umesikia kuna individuals from the gym wenye amemeet wakaanza kumfurahisha.
Yes. Yes, from the gym.
Okay?
Yeah.
Iko na 20% asserted that this individual would, hapa nataka usikize sana.
That's 20%.
Hapa ndio usikie sana. 20% asserted that this individual would willingly drop everything to be with them if the need arose.
Willingly drop everything.
Mama amegongwa kidogo pale Thika Road, anakuambia, you know it's, kama si Francis, those huo mtu angeni I tried calling you, then I called Francis.
Angenimaliza. Yeah.
Ama he happened, unaambiwa he happened to call me. I told him I was in the pale nimegongwa, na akakuja na akasort kila kitu, mpaka akapigia mapolisi wote, insurance nini, kila kitu.
I did not talk to any security guy.
Yes.
It is him.
Hata ule mtu alimgonga alikuwa na mwaras. When Francis arrived, the mess, Yes.
Yeah. Everything changed.
So umesikia, they can drop everything. Na ni ukweli wako.
Just for them.
Labda mi ni backup plan ya mtu. Because hapo umesema exes, sijui nani, Gym colleagues.
Nikusomee ile list, eh? The primary alternatives, typically old friends harboring romantic feelings, ex-boyfriends, former spouses, colleagues, or individuals from the gym.
I don't go to the gym, but hizo zingine ni kama Yes.
Yeah. Umenielewa? Na hii ndio mambo ilivyo, ni dunia yenye tunaishi. So lazima ujue dunia ina operate aje ndio.
Yeah.
Yeah.
But can you know that someone the now 50% unaweza jua mtu wako labda ana behave ni kama ako na backup ama huwezi jua?
No. I think you should not be interested In knowing whether they have a backup or not, because those are some of, zinaweza anza kukusumbua.
In knowing.
Unaona mtu anafanya kitu unasema wewe uko na backup wewe. You know, you can start You start profiling somebody who has not have mwenye hana backup.
What are you not telling me?
You start giving them ideas of getting a backup because of your behaviors.
Mpaka unamuuliza, do you have a backup?
I want to know, babe.
Huyo ni nani?
You said we can talk everything, eh?
Yeah.
Please be straight up with me. Do you have a backup? Unaona?
Yes.
Unajua ni vile tunasema you do everything that you can for your marriage to work, but also if it doesn't work, move on.
Accept it, it has not worked.
Yes, na usonge. Na ukiaccept, unajua watu wengi sasa tena wanaingianga shida.
If there is a backup, kubali.
Nimeona watu wengine wanaingia shida kwa nini? Unaachana na mtu. What you didn't know is that they had a backup.
Ah, yeah.
Okay, so then moving on, they moving on does not take a lot of time.
In 1-2 weeks, the backup has already been sworn in.
Taken. No. Wanaanza kuchukua, they start the conversation.
Yeah.
In 6 months or 1 year, unasikia mbamba yako ama mama yako amerudishiwa ruracio na watu wameoana hii pande ingine.
Ameolewa. Rashid arudishangwa?
Hey, it shouldn't be.
The exact amount.
Yes.
Ai.
I don't know whether it's the exact amount ama utapigwa 75. Hiyo ingine ni wear and tear ama inflation.
Kuna ile standard inakatwa.
Wanasema hii hairudishangu.
Hii hairudi.
But sasa unajua ndio kama huyo mtu mwingine anataka kupeleka ruracio kwa kina huyu msichana, hawezi peleka kama wanjarudisha.
Apeleke. Juu tena hiyo inaweza kuwa ni koni, hiyo inaweza kuwa ni game ingine ati nyi kula tu marorasho.
Kuna mzee mwingine amekuja. Kwanza hiyo kama ulikuwa umeenda tuseme 5 years ago, villagers lazima wapewe time ya kusahau. Ati mulikuwa nani alikuwa ameletewa. So what they will do, the new guy will be advised to hold hiyo kitu.
Yes. Kwanza usilete sahi.
Wanafanya mambo sasa, baadaye inaweza letwa na inaweza letwa. Unajua si lazima muite the whole clan, eh?
It's not a must. Na hakuna mtu atakasirika.
You can be called. Unaweza fikiria watu wako na get together, kumbe ni ruracio ya mtu fulani. Nyinyi mkipita hapo mnafikiria.
Na hakuna mtu atajam marriage yenu ikuwe mbaya.
So you see, no. You see, if they take it, iko sawa. That's what I think according to our culture.
Yeah.
But now you see somebody has moved on in 6 months, in 4 months, in 2 months or in 1 year. Then now wewe fala pale unaanza kupata issues.
Yeah. Ushaanza kumstalk.
Sasa unajua pale ma negative thoughts zinaanza kukupiga, zinakwambia wewe umechezwa all this time. Hizo 5 years hii kitu bado ilikuwa inaendelea.
Inaendelea.
So unaanza kufikiria vitu za ufala.
Oh, ndio huyu. This is the one you are playing me with.
Na unaanza kupanga ma revenge ama vitu kama hizo na nini na nini.
Yeah.
I think today I saw a sad incident of a guy who went somewhere.
In Kiambu.
Was it in Kiambu?
Yes.
And stabbed the ex-wife and the lover.
Ex-wife. Yes. A month after they separated.
So unaona kulikuwa na backup.
So inaweza kuwa ni kesi kama hiyo.
That there was a backup.
Ah, yeah.
Is a totally unrelated topic, but ni huyu alikuwa backup.
Ni backup.
Sasa wewe umeona ati sasa, lakini unaona sasa hiyo kitu ya negative thoughts yenye inakupush, unaona hizi miaka zote, because I think the guy is 43 years old.
Your revenge.
So unaanza kuona ni kama maisha yako imeisha.
Na 43 ni miaka, huyu ni mudhuri.
Si mingi, hapana, ni mtu you still young. You see, most people do those stupid things because you think ati sasa maisha yangu yote nimefanya hivi nini, so my life is all gone.
Nime waste time.
Pia hao hawata enjoy. So you go stabbing people, then the villagers want to lynch you.
Yeah.
You lock yourself in a house, you are arrested by police, you'll be charged with attempted murder. Huyu jamaa anafaa kuomba watu wa survive. They have been taken to hospital.
Yeah.
So hiyo ni attempted murder.
Hata wakipona ni attempted murder. Wakikosa kupona ni mambo.
Attempted murder.
Sasa why would you want to live the rest of your life locked up?
Yeah. Because of some funny emotions.
Yes, they are not funny. They are acceptable emotions.
Yeah.
You understand? One of the things that we must accept that people have different emotions.
Yes.
Unanielewa? Kuna kitu kwa hiyo kitu ya emotions, I saw something and it's good, ni vizuri umeileta. Ilisema it's not about managing your emotions. It's about managing your reaction to your emotions.
Emotions. Juu emotion lazima itakuwa.
Emotion at all times.
Kwa hivyo huwezi manage. Venye uta react
It's about managing your reaction to your emotions.
to your emotion. Yeah.
So when you are angry, how do you manage how you react to that emotion?
How do you the reaction?
When you are happy,
Hapo ndio kuna kizungumkuti. How do you manage how you react to
yes, unajua watu wengine kuambia wewe manage emotions zako. You can. It's either you are sad, you are happy, nini nini, hizo vitu zote zitakuja.
Yeah.
But now as you managing, how do I react to this emotion?
Juu iko.
Yeah. Utafeel vibaya.
Na umekula moto.
Mumeachana na mtu 1 month, unasikia kuna msakolo ako hiyo area ana bumbujika mbaya.
Shanga.
Unaanza kuona ni kama sasa inakwambia buda umekuwa kwa kipindi. Hao watu wanakubebaje? Waonyesha hawezi fanya kitu.
We ni hapo sasa ndio ngori zinaanzia.
Hapo sasa ndio, sasa hapo ndio ngori na mambo mbaya inaingilia. Umenielewa?
Blunder.
Kuna study ingine. Today we are going from study to study.
Hii kitu ya make sure umestudy kitu daily ni kama tunaiactualize hii mwaka.
Learn a new thing every day.
Yes, learn something.
Spare 30 minutes every day to read a book.
Yes, read books. Na juu sasa vitabu zimekuwa ngumu kusoma cause I'm one person kitabu kusoma physically, kitabu kitabu.
Si ngumu. It's attitude.
Hiyo page ni attitude.
It's attitude, brother. It's attitude and trauma of the exams that you are doing.
Trauma oh my head.
Unajua watu wengi kwa nini hawataki? And I'm speaking this from experience.
Yeah.
Books are some of the powerful things you will ever, ever.
For real?
Yes, I'm telling you.
Kitabu kitabu.
Kitabu. Those books that you stop to read, they trigger your mind. They show you another way of thinking of certain people. You are introduced to experts, people who have made that their discipline, wamesoma, wamejua kitu fulani inafanyanga kazi namna gani.
Yes.
Unacheki, wanajua nini, wanajua hiyo kitu inafanyanga design na namna gani.
Yeah.
So unapata hao watu wako na ujuzi wewe mwenye haukuwa nao.
Yes. Wako na ka.
You understand? You see, you can read a book and you didn't know how probably to manage your finances.
Yes. Yes.
Then you are talking to an expert, somebody who have probably written that book based on what they have been doing in life or based on mistakes that they did and they corrected.
Yeah. They did.
So they are sharing with you a manual that they use to correct a certain problem before you can.
Yeah. Yeah. Juu saa tena I think kitabu ni poa juu unajua kitabu pia at least unaweza focus.
Unanielewa?
Kidogo nilijaribu kusoma kwa simu. Shida.
Hiyo ya simu.
Unasoma unaona ka notification.
What you need to try is also you can try audiobooks where you just put in your, unaweka zinaitwaje, AirPods ama uweke headphones ni better mzee.
AirPods.
Hizi vitu mnaweka kwa masikio kidogo, si ndio uonekane tu unaongea bila kushika simu. Is cool, but I think hapo kidogo nimekwama. I don't want to look cool like that.
Try audiobooks inakufunza.
So unaweza audiobooks, na pia audiobooks unaweza kuwa umetulia pale, uingie pale online, uweke kwa TV, uisikie kwa maspinje hizo vitu zinasemekana.
Yeah.
By that point also you also need to focus. Si ati uko kwa kitabu then uko kwa simu ati una try.
Yes. Hauwezi.
It's a part of the meditation.
Yeah. Kitabu ni meditation.
Yes. Do you know if you wanted actually to sleep very fast, you read a book.
Wow.
Not reading, si ati uingie social media uone hey, hiyo inaleta, lakini book you can sleep, you can start sleep training yourself by reading a book before you sleep.
Una scroll tu. Book. Nimeelewa kwa nini preps jo nilikuwa na dozi.
Umeelewa sasa?
Ulikuwa unajaribu kusoma unalala.
Unashangaa ni nini jo?
So if it worked during your preps, even now kwanza it will work better.
Yeah. It'll work better. Nitaanza kununua vitabu sasa.
Unanielewa?
Yes.
Spare, wachana usinunue tatu. Vitabu hata siku hizi bei, ukiingia hata kwa bookshop utapata kitabu hata ya so 4, so 7, thao, nini hivyo.
Yeah. Hata wale wase, unajua kuna wase wengi sana na ukifanya hii survey utaona venye ni wase wa less washai experience hiyo kitu. Kuna wase huuza vitabu kwa street tao.
Have you ever asked yourself why they sell them?
Imagine sijai simama hata kuenquire kwa mmoja.
But they have customers.
Na sijaiona mwenye amefunga.
Juu hiyo kitabu hapo unaweza ipata na thao. Ukiingia bookshop, juu hapo wanalipa rent na nini, upate hapo ni thao 2 ama ni 1800.
Na si ati ni kitabu imbo iko na story ati.
No. You've seen, you see the good thing about now. If you see a book in the streets, you unaweza ingia Google uangalie kitabu, Uangalie profile ya hiyo book kidogo even kabla useme sawa, let me get it.
Yeah. Yeah.
But it's very good to read.
I'm studying that. Yes.
Unaona sasa? Wacha tuingie hapa kwanza tuseme study.
Kwa hiyo study.
Yeah, study shows that those born in January are gifted less presents than other months. I think let me repeat this because I am a very big victim.
Victim of this.
Study shows that those born in January are gifted less presents than those in other months. Wanielewa? So, yeah.
Nakupata.
Yani inasema recent research by financial site money.co.uk reveals that people born in January receive less gifts over their lifetime compared to those born in other months. One third of adults admit to spending at least 34% less on gifts for January-born individuals, possibly due to financial strains after Christmas. Cliff, is it true? Because I think uniachiange gift zangu mzee kabla u travel.
Aye, kabla niende Krisi.
Najua uko na maziwa.
Kabla we mzee, shika gift yako.
I think I'll be calling you, bro. Give me my gift before you go. I will keep it.
Aki, wallahi ni ukweli.
Nitaiweka ukifika third na kupatia so that you give me on fourth for ceremony purposes.
Juu unajua hakuna kitu mbaya kama ni birthday ya muri wako na umesota kumliko. Ni wewe unafaa umugift. Alafu unaanza kuassume mama kufikiria, ataelewa.
Yeah.
Unajua Christmas ndio imefika Januari sijui.
Yes. Yeah. Because gifting is good, but I think what I would advocate for is for people to give genuine gifts.
Yeah. Genuine gifts. Oh, they are fake gifts.
No, people should stop doing down payment for gifts they want in the future.
Oh, inakaa ni kama ni deposit.
So somebody gives you today because they have expectations.
Yeah.
They have calculated, oh, yako ni in January, mine is coming in May.
Or in the near future, I will ask for something back.
I know, or for a favor. And you remember how I made you feel on your birthday.
I gifted. Hiyo ni mbaya.
So, unajua kuna hizo mingi sana. Yeah, I told you that's why I am not, I don't have a very, no, I don't have a very high affinity for gifts because I have seen them making people sick.
You don't fancy gifts.
That's why there is a generation na watu wengi sana wanasuffer when it's their birthday and they can't do nothing. Yani hiyo siku haezi fanya kitu yoyote, hata yeye mwenyewe haezi jipeleka mahali ya kule ama ajibuyie kitu.
Yeah.
So unapata msee kuna stress. And that's why you see people telling you in advance, my birthday is coming up.
Manze. Ndio maana watu wanaekanga birthday month.
Yeah, so that to alert people, say this is the time before the time comes.
That this is the time.
Na pia sometimes inakuanga pia watu wengine wanaziweka ndio wajue wataita kina nani. Waone ni watu wagani wamereact, eh.
Ni
Nikwambia pia inatumikaga hiyo time pia, a boyfriend might lose his position and the position is taken over by a more
Very fast. Yeah.
mtu mwingine, yeah, self-driven individual mwenye anasema hiyo siku atafanya kitu fulani.
Self-driven. Anajiambia. Yes.
So it's very, very important, but I would urge people not to be obsessed with birthdays, eh?
Yeah. And gifts.
And gifts actually.
Unaweza kasirika sana by the way.
Yes. Hiyo siku, for me I always use it to do an audit ya kusema okay, God has said he still have a purpose for me, that's why he has added another year.
Yeah.
Sasa hii tutafanya nini na hii ingine ndio kabla tufikie hiyo ingine.
Na hii mwaka mpya nimepewa. Yeah.
And you remove all those emotions and everything. Even if you love partying, even if you love what and this, sometimes think, okay, I might not do a party this time, but probably one time I'll want to do a party with genuine people that I love.
Yeah. Around me.
Because also sometimes some of these birthday parties, they are filled by elements that you would not want them to be around you.
Zimejaa fake people. Yeah.
But at that point you don't know. Unafikiria, hey, birthday yangu wazee wengi walikuja, kumbe 5% of those people are probably the ones who cared, and they even wondered why you had brought them into a space filled with
Na wote wako na speech. Yeah. Yeah. And they will end up having a bad time.
Yes, ukweli.
You wanashangaa sisi na huyu jamaa na sisi tunajua hawawezi ongea.
Wanaona vitu zikifanyika, mnakuanga umetulia, wanaona tena umepakwa keki, wanashangaa, hey, what is happening here?
Mchangani nini tena?
Umemwagiliwa pombe, umepewa hivi ukunywe. I'm not atukashifu njia ya watu ya kucelebrate, but ask yourself the kind of things that you want to do on that day.
Yeah.
Lakini hatukuwa hapo, wacha turudi hapa kwa zawadi.
Gifting.
I feel that story is true and people needs to change.
Yeah, that needs to change. I agree. Kama si hivyo, hii mwezi ya Januari watu wajipange. If you know you cannot manage your finances well, make arrangements early. If you have someone that you can celebrate, you should celebrate in January. Make private arrangements. Sio lazima Juni, isi lose the meaning of the gift. We have things like lock savings and vitu kama hizo.
Yes. Kuna jamaa aliniambia, lakini yeye ni fisi sana. Akaniambia ukitaka kutegua vipindi za watu, enda mbeleni kabla birthday. Kama ni mtoto.
Oh, before.
Ukijua kuna watu, ukijua mko wengi na unataka kutoa watu kwa kipindi.
Kwa formation.
Wewe unapanga mambo yako, you don't want to compete for attention on that day.
That main day.
Yes. Hiyo ndio itafanya watu wanaweza enda birthday hata wakitoka mtu aseme yeye anatoka, kuna mahali anaenda.
Anaenda, ako na private arrangements. That is a very good insight.
But if you go on that day, chances are that but if you try and upange kipindi mzuri mbeleni, chances are that you will utakuwa mbele ya watu.
Hiyo ni poa. Yeah. There might be Yeah. You might reap more. Oh, itakuwa wewe uko na ka foundation.
Yes.
Amfanani.
Yes, the study also indicates that individuals spend 16% more on gifts for mothers than fathers.
Aya. Gifts for mothers. Ni nini tulikosea wapi?
Unajua sasa watu wengi wamefanya hizi vitu ndio bado wanakuja wanakuwa fathers.
Tulikosea wapi fathers?
Okay?
Watu wengi wenye wamefanya.
So utapata kwenyu muko na mama na baba.
Yes, yes.
Wewe ni kijana. So kabla upate familia yako ama nini, unapata wewe unataka kuangalia mama sana kuliko mzee.
Yeah. Naangalia mama sana.
Alafu sasa wewe tena unakuja unakuwa mzee.
Huku unadhani utakuwa mzee.
Utakuwa mbuda. Sasa tena
Inakupiga
watoto wanaanza mama sana.
kuangalia mama.
So you see, it's a catch 22. And the people, especially the boy child, mnaulizwa sana tuangalie vile mnaangalia mababa zenu.
Mababa zetu.
Okay?
Venye unawaangalia pia wewe.
Because wewe ni baba pia. Kuna venye bado utaangaliwa.
Na huwezi kuwa wewe ulikuwa unaangalia ile side na uexpect uangaliwe.
Yes. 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 So if you start training, if you are doing that to your father, na pia girl child, unapata kuna madem tu wanaonanga tu mama yao, mzae wamuonagi, hata ama wanasema he doesn't care about birthdays and stuff.
Yeah. Aliacha hata afikiriangi. Kumbe ni mambo mingi hataki.
Hata wakumbukangi siku gani, kumbe mzee aliamua sitaki.
Ni expectation amedrop.
Let me even forget about this birthday.
To avoid mambo mingi wacha nisahau kuna kuanga na birthday. Yeye ndi kukumbushwa anakumbushwa.
Yes.
Haya, hey, that is your birthday.
Yeah. Anasema okay.
Ah, nice.
Casually with a lot of attitude.
Yeah.
So watu waanze kujifunza kupenda mababa zao, ndio pia wakipata watoto waweze kutrain watoto.
Yeah.
Unajua, it's very very important.
Yeah. Ati kunaendaje?
Sasa unajua tunaingia fifth, tunaingia week 49.
Ni kipindi cha lala salama cha Januari kimeanza ama bado?
In Januari ilishalala.
Imeshalala salama.
Next week watu watakuwa wamenaisi mbaya.
Ni next week? Kuanzia next week.
Wenye watafinyiwa kitu by Friday. Wale wataruka hiyo wiki ingine watakuwa wamekipatapata kidogo.
Lakini
Wale hawakuwa wamepanga Januari yao mzuri.
wa Friday inategemea na employer yako. Ukisikia mtu yani analipangwa kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 27 8 hapo.
Sema kampuni iko sawa.
Huyo hiyo
Kampuni iko sawa sawa.
Si hata civil servants ni hizo matarehe.
Yes. Eh? Eh?
Watu wanafanyia kazi civil servants wanalipangwa hiyo between hiyo matarehe, si ndio?
Bank ndio bank ndio wanga wamewanasa.
Bank mlikuwa mnalipwa lini? Kwa nini?
24th uko na maziwa mzee.
What?
Yeah.
Mbona wananilipia 24th? Hapana. Hapana.
So watu wakifinyiwa, depending on how you live.
Mtu hawezi kataa.
Watu wakifinyiwa huko ma 30, ma 31st, nini nini, mzee unaweza kuwa una milk.
Yes. Mi siwezi kuwa nayo.
Kwa nini?
29th bro, sina mshahara ya hiyo mwezi.
Hapana, hapana, hapana.
Next month inapiga kona last month.
Inapiga hapo, unaanza first kama umejam. You are serious with life and you are following a certain meal plan, because if you get out of that meal plan, you know sometimes unaweza lipo hiyo pesa uimalize.
We. Yes.
So ile imebaki lazima uangalie vile utasurvive nayo.
Yes. Lazima.
So unaipigia hesabu, unajua saa hii meal ya after ndio nifike mpaka ile tarehe, lazima nikulage kama 60 bob maximum.
Maximum. Nikienda sana, sasa so haiwezi fika 60 bob.
60 bob, ushaona mzee uko na dhao mbili.
Strictly.
So ni 60 if you have to survive.
Yeah.
And if you are wise, unaweza enda kwa ile kibanda unakulanga, uambie mother shika hii dhao.
Yeah. Kaa nayo.
The next 15 days nakuja tu hapa kukula
Kama nimeenda, kama nimesonga.
kama nimezonga.
Ni kukula na kukunywa maji kaa nimesonga.
Yes, so mambo iko namna hiyo.
Pale mtaani pia una cut budget nini, kuwasha mastima ovyo ovyo unawacha.
Kila kitu.
Juu kwanza siku hizi
Stima ni moja. Stima ni moja mzee.
kama si moja ni ya TV tu. Bafu hata uwashi stima juu unaoga kukiwa na mwangaza.
Unawasha ile ya huko. Unaoga kukiwa na mwangaza.
Mwangaza ni maji tu unafungulia.
Maji kuchome. And you cannot use the shower to meditate ama ati uoge 15 minutes.
And too much, yeah.
Hakuna, ni kuoga kama umetoka.
Ni kuoga kama umechomoka. Kama uko na fridge zima.
Hakuna, juu hata hakuna kitu ya kuweka.
Haina kitu ya kuweka.
Githeri si unabai kama imepikwa, ni kuja kukaranga.
Unakula ikiwa moto.
Unakuja kama umeikaranga.
So ni measures.
Yes. Unajua uzuri wa kuishi mtaani ni ati mtaani kutrain to survive. Hapo ndio unajipata, unajua wase wengi sasa shida ni wengi ukuwa minister of finance kama umesota.
Kama umesota decisions ni zingine hatari.
Yes, you see these are austerity measures.
Yeah.
You are doing, these are survival tricks. Unanielewa?
Yes.
Kama ungekuona kuwa minister of finance, saa ile uko na mukuchu na unapanga kila kitu na una follow a budget plan.
Yes, bila kuichenga.
Mambo ingekuwa inaenda sawa sana. And that's why ukisota unakuwa ukisema nikipata do ingine sasa ni kujipa. Ukipata
Ole wako.
maziwa una resign kuwa minister of finance.
Una run ministry ukiwa unatoka.
Unakuwa au unatoka unaingia ministry of spending.
Taki kazi.
Utaki kazi na you have resources to use.
I don't know where that thing comes from, but it's real.
No.
Kama huo ndio shetani, ni ukweli by the way.
Hapana, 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 ni wewe. Ni wewe. Si kuna ile kitu ya emotions tulisema. Don't manage your emotions, manage the reaction to your emotions.
Yes. The reaction. So maziwa ni emotion. Inaleta happiness.
Maziwa inakupatianga emotion. First of all, that's why every poor man becomes rich when they get their salary or something.
Emotion ya security.
At that point, you know you can control, you can do things, you can command people.
Oh. Yeah.
Using money.
Yeah, you are paid.
Ukiambia mtu panda gari ukuje na kutumia fare, that is a command.
Nimeitwa State House.
Ndio, you are commanding people. Uko na maziwa. Unanielewa? Sasa hiyo how you react.
Yes, to the emotion of that money is giving you.
Luck imeingia nini? No, luck imeingia uko nayo. So how you react sasa, hiyo emotion sasa ndio venye uta react ndio.
Venye utareact hapo. Kuna wenye watareact na other body parts zianze kuitisha.
Yes. Unazipatia power, more power than other body parts.
Interior ministry.
Ministry ya entertainment ndio ina run interior.
You're the head. We.
Anyway,
Yeah.
kuna story nilikuwa nataka tubonge na pene pale mtaani.
Gani hiyo?
Hiyo story ni story ya if you are in a circle of close friends or even relatives and people you love, if you go through something, for example, kitu yenye unajua wewe hapa kwa hii group yangu kuna mamorio pia fulani wanaweza ingia kwa hiyo shughuli na waban ama ka experience kama maisha, unanielewa?
Yes. Yeah.
Most men, and I will say that they don't share those negative or bad experiences with the people close.
They've had.
Sometimes utaona wakiacha msee fulani apitie kitu fulani, akishapitia ndio utaanza kusikia, unajua mimi niligo through hiyo kitu,
Eh? Lini?
lakini unajua mimi nilijua kuondokea mapema. Aha. Sasa ni za ile ule jamaa fulani, kwa hiyo amezama.
Ako kwa hiyo ngori sasa.
Amezama na labda hata toka kwa hiyo, hataweza kutoka kwa hiyo kitu.
Na wewe ulikuwa unajua hii story. Na unajua, ulikuwa unajua ni kitu ushaipitia na ni kitu unajua venye kunaendanga.
Si ndio? Mko kwa group ya watu mnajua nyinyi ni tundinya. Sasa kuna mtu hapo alienda akapata UTI ama akachomeka ama nini, lakini na akapona na akanyama, hakuja kuchanua hawa tudinya twingine master, na saa hii itabidi mupige strapping mbaya juu
Na akatulia. Sita washo. Kuna ma ID zimewekwa. So mkitembea
mukwe rada mzee, ama mukwe na madevice za kuzidetect ama kuprotect,
mkwera za mkwe amad.
unanielewa? Yeah? Like very good things even in relationship.
Yes.
Kuna mtu anaweza go through ka challenge lakini hawezi chanua ile mbogi
Juu ni insight una share.
ni insight. So utangoja msee mwingine afanye hivyo, afanye blunder, alafu baadaye wasema hiyo kitu mimi niliendea.
Unajua?
Kwanza unajua watu hutoka proudly sana wakisema hizo vitu. Unajua mimi nilipitia hiyo kitu hii town, lazima ujue kujipanga.
Hii town.
So now you want to stay like a hero because you went through it and you didn't go through it sana.
Yeah. And got out. Yes.
So mzee mwingine imemchapa, sasa unaota uonekana wewe ni hero juu uli overcome.
Memchapa.
Na probably unge mention, hata ungetafuta njaro sema hey, manyamajo tunadinyanya sana na kuna magonjwa za zinaa zimetokea nini nini, ni poa tujichunge nini nini, ungeileta na insight, lakini hukuileta.
Yeah. Na kuna sifiti. Ziko mob. Msee angekumbuka ukisema hiyo kitu.
Kuna mahali ngine una kitu asema hii ni kama ile Cliff Day alisema.
Ni kama tu kuchanua na hizi mavitu za
Unaona hata mchele. Watu walikuwa wanakula mchele wananyamaza nding.
asemi. So wase wote wanakuanga wamedishi mchele tu, wametulia tu na hiyo story.
Unalenga. Na ni wengi, mtu hawezi sema
Na ni wengi. Mmeshiba nyi wote.
stew ndio kwa wingi. Sasa juu kama mzee wa kwanza ange come out,
Inge raise awareness.
ingeriza wewe anaweza kujua na mtu anaigwa na mtu design gani?
Watu wajue chunga, weka kidole kwa chupa.
Chanuka. No. So you had so many victims for that thing, and sometimes it's the same circle.
Yes. Yeah.
Unaweza kumpitia kakitu, uko na mzinika wako, unaona venye anaenda, anataka kupitia njia fulani na ushapitia hiyo njia na unajua hiyo njia venye iko, lakini we unachorea, unaja jo aingie kwa ngori, akisha nini sasa ndio unatokea baadaye unasema unajua mimi pia
Lakini niliona nikimwambia, unajua we zile zake.
yasikizagi, mbona hukusema, ungesema.
Yeah. Sikiza. Yu kama watu wangekuwa na share hizi ma stories za venye wamepigwa ma pyramid scheme, makon.
Makon man, kweli mashaki manini watu ukoniwa, lakini
Hizo ma stories zinge Wamenyamaza.
Mbona familia imeenda chini, kumbe walikuwa wananunua shamba, amekoniwa na wabongi.
Mzae wao jua amekodi.
Wanangoja mzae wenyu wakoniwe ndio waongee. True or not?
Very true.
Eh?
Hata hizi mastori za mascamming za huku nini nini, unajua hiyo story ya kukosa kubonga ndio imefanya mpaka wasee wameingia maocha. Juu wasee wetu, marelatives wetu wengi wako ocha, hawajui ma stories mingi zenye wewe umepitia
Na utakangi kuambia umekoniwa na unaishi tao.
ama uliibiwa.
Unataka kutokea ukiwa otero at all times. Yeah. Continue, continue.
Hawaambii. So majamaa wameingia mpaka ocha, wanapiga watu wenyu vipindi zenye wewe umepigwa.
Alafu baadaye sasa ndio unaenda kusema unajua Nairobi walikuwa sijui wanafanyia nini, na ungewapiga insight.
Wangejua.
Yes, I'm saying even within friends. You go through a financial turmoil probably caused by your behaviors ama vitu kama hizo. Lakini huwezi chanua morio mnakuanga nayo msema mwambie usipitie hiyo njia.
Huwezi mwambia.
Si watu kidogo wanatokea wakipitia hiyo njia.
Utaumia.
Unangoja pia yeye te mwambie mimi unajua nilifanyaga hivi. So when we are telling that person at that time, you cannot help them.
Yeah.
Unaona?
Wewe hata afadhali usiseme basi.
Hapana, hapana, unajua lazima watu hujitokeza mbaya.
Wewe tulia tu. Oh, hiyo niliona.
Niliona, mimi niliona nikajua huyu hajui ni nini anafanya. Wewe ulikuwa unajua ulifanya nini. Na unajua noma ni nini? Because nobody wants to look weak. Or nobody wants to look they can make mistakes.
Yes.
Nobody wants to be seen they can go through challenges.
Na ni mangori mingi by the way, tungekuwa tumesave sana na watu wangekuwa na nyotero.
Kila mtu anataka kuonekana yeye ni otero. Ni hivyo. Hata vitu social, hata vitu mingi sana watu wamepitia. Kuna watu wameingia kwa shughuli ya entrepreneurship.
Yeah, wakaumizwa.
Waliponea hivi kifo, ama wakaponea kukoniwa, ama wakaponea kufanyiwa kitu mbaya.
Chupu chupu. Tundu la sindano.
Unaona? Lakini huo mtu hawezi chanua hata mabeste wake, probably alikuwa amerecruit kwa hiyo shughuli.
Akakanyagia hiyo story. So ile insight hawana.
Ama watu kwa yeye alinyamazi na labda akawacha ama akafanya kitu kingine.
Alinyamazia. The same same situation ikapata mtu mwingine.
Lakini yeye yes.
Yeye hakuweza ku
Na hakuwa na insight ati ukiona nini na nini na nini. There are a lot of things that are happening that if people, the way they are close, they would be enlightening each other.
yeah. Each other, yeah. A lot of harm.
Yeah, without, na ukitaka kupeana hiyo story usikuwe ati ufikirie ati kuna shame, hapana.
Hakuna.
Juu wewe si mtu wa kwanza kufanya hiyo kitu. Unafaa kushukuru Mungu ati umeweza kujitoa kwa hiyo ngori, na unaweza tell hiyo story na unaweza saidia mtu mwingine.
Na unaweza tell hiyo story. Mwingine asijipate kwa hiyo situation.
Lakini kila mtu ni story true. Hakuna mtu anataka kupeana story ya kitu ame overcome ama kitu amepitia.
Kwa sababu actually some of the stories zenye ziko kwa Bible zingine zilihappen hiyo time na zina happen sahi. That's why Christians learn from those stories.
Mzee. That's so deep, yeah. That's so deep, brother.
Sisi sasa hatushare stories zetu, our modern versions of those stories, because we have them.
And they are there.
Si kila mtu ataelewa lugha ya Biblia.
True.
Labda wewe ndio story yako ndio John 14 verses 4 ya sahi
Yes. Ya sahi. Na upeani.
umekwama nayo.
True. That is it. You have said it. You have said it.
Yes. Kwa hivyo hakuna shame.
No, where is it?
Don't fear. What will they say?
No.
Street cred nini nini?
Juu utafurahia mtu unajua akipitia hiyo ngori the same. Na wewe unajua au kuna mahali unaweza mwambia kama ameingia sasa hiyo ama umeona venye anakoa ako karibu kuingia, umwambie Master Joe usijaribu.
Hautafurahia. Usijaribu, utaanguka hapo.
Afadhali amwange kwendaga akijuanga wewe ulipeana insight.
Yes.
Juu hata mkipatana nakwambia, Master unajua uliniambiaga.
Ulini show.
Lakini there is an obsession of a group of people who wants to see people fail, and once they fail, that's when what they want to talk. And it's actually hiyo, it's out of being evil.
Na wanaongea in parables.
Saa hiyo ndio, na unaongea in parables ama unataka sasa kutokea, unajua mimi hiyo kitu nilionanga 3 years ago.
Ueleweki. Na nikajinyamazia, unajua maambi yangu.
Nikasema, no, now you never even tried.
For me, you come out as a very, very evil person.
Yeah, and stupid.
Very, by the very, kwanza hiyo ya mwisho hiyo umesema. Yeah. And there's that obsession. Please do help. That's the only way you can help.
Peana story.
Afadhali jamaa aseme wewe unajifanyaga nini nini, but you've given an insight.
Yes.
Yes.
It will save something, someone somewhere.
Yes. Because the reason why, if you are a parent, you never want your kid. So people just don't want their kids to go through what they went through.
Watoto wao peke yao.
But they want other people to go through what they went through. How selfish or evil can you be for you to want that?
Yeah.
Unacheki? Juu ukipata mtu yote anasema nini? Siwezi taka mtoto yangu apitie ile kitu mimi nilipitia.
Ile kitu
Also, and what about other people?
Watoto wa watu wengine ni sawa, eh?
Watoto wa watu wengine na hata watu wengine unajua.
Ama watu wengine. Na kupata.
Umenielewa?
Mbaya sana.
Na ni vizuri tuache hiyo tabia.
Ni tabia duni. Ile ndio zinaitwa tabia duni.
Si ndio? Yes, because
Kwanza hiyo kuogopa ati shame, watu watasema nini nikishare story yangu ya nilifanyiwa sijui aje ama kulienda sijui aje aje.
yes. Yes.
Hii mboka nilikuwa nadhani itaweza, lakini nikaenda nikanyoroshwa.
Unajua unaenda utapata mahali mtoto anajua mtoi wake anakula madre na ako chuo. Lakini ana try to do everything ndio mtoi aache madre. Huyu mtoi utembea na watoi wa wazazi wengine wa hiyo mtaa. Lakini hawezi chanua mtu because anaweza pia, kuna watu sadist wanataka pia kuona watu wengine waki lost kama waki ana lost.
Wakipiga pia madre.
Because wivu za mtaa zimefika hivyo. Everyone's want their kid to be the best of the best.
And it cannot work like that.
It cannot.
Yeah.
Nini, hata wanasoma darasa wakiwa pamoja.
Yes.
Lazima mtu wa mtu mmoja hata kama ako na A atakuwa number last.
Akuwe number one.
A yake haitakuwa ni ya mwisho.
Ni ya mwisho.
Umenielewa? Sasa hizo wivu za mtaani ndio zimefanya hata watu wezi ambiana. Mtu anaweza jua hata mtu wa fulani kitu fulani ilimfanyikia, na labda kuna watu wanafaa kusensitize hiyo mtaa.
About something.
Wazazi waongee na watoto wao nini nini, but uwezi unataka sasa mtaa yote inakuwa hivyo, inageuka tena inakuwa hivyo. So there are deep things, and I feel as a society people need to start with a close help.
Yeah.
Unajua?
Help the closer person next to you.
Yes, so that they don't go through the same thing.
Because everyone is close to someone.
Yes, definitely. And you always see it coming. Unajuanga brother yako, sister yako, best yako nini, unaweza juanga kama sahi ni kama anataka kuanza katabia fulani. Because that the person you spend time with.
Na kuna hii. Yes.
Na probably uko na hiyo lakini umekanyagia mzee.
Usemi.
Sema wacha mjue, wacha ajue. Si kila mtu anafaa kujua. Watu wengine wakiwa kwa hiyo nini ya kujua jo wanazama mbaya.
Wanaume. Yeah.
That's why they can never come back.
Majamaa, ma challenges za ma relationship na nini, pigeni ma story.
Watu wabongi. Yeah. Unaweza toa mtu, unaweza ambia mtu insight ajue, hey, by the way,
Nikipitia hapa nitaharibika.
mambo yangu itaharibika.
Ama nikipitia hii njia kutakuwa fiti.
Nitatengeneza.
Si lazima ati, but sasa watu kunajua kuna ile saying watu siku hizi watu wanaambianga keep things to keep it a secret until it is sijui fanya sijui nini vitu.
No, there are very many ways to tell stories. You understand? There are very many ways to tell stories. If you are interested in the well-being of your friend, your colleague, your family member, or anyone, you would want them to do well, then you should have a way of telling them something.
Something, yes.
You should at least figure a way of doing that.
Figure out how to communicate.
In your own way. In your own way. Lakini usingoje juu watu wazame ndio tena utokee useme, unajua mimi nilijipanga. Wewe kwenda huko.
Alijipanga.
Nilijipanga nini? Labda ni Mungu alikuhurumia. Huyo jamaa jo ungemchanua kidogo angeza.
Ungetengeneza dunia.
Si ndio? See you on Monday. Have a happy weekend. Be responsible and love yourself.
Sio.